Na mpendwa mtazamaji na msikilizaji, hii ni KC1 na leo mambo yako wazi, mbunge afunguka mengi huko bara la Ulaya kwamba nyinyi ndiyo chanzo cha vurugu ndani ya vita vya DRC. Siri iko nje. Tumsikilize mbunge anachokisema. Mbunge wa Ubelgiji ameongea leo katika bunge la Umoja wa Ulaya.
Il est avéré maintenant, depuis des années, même par les Nations Unies, que le gouvernement rwandais soutient les rebelles du M23, des rebelles qui sèment la terreur, la mort en République démocratique du Congo, notamment à l'Est où ce conflit a déjà fait des millions de morts.
Ufadhili wenu dhidi ya Rwanda ni chanzo kikubwa cha kumpa Rwanda jeuri na kumweka mahali anapotaka yeye kwa kuvamia DRC. Lazima tufasirie. Nyinyi ndio wafadhili, mnaweka milioni 20 kwa lengo la kumfadhili Rwanda ili aiharibu Kongo.
Nous savons donc toute la responsabilité du gouvernement rwandais.
Kipi mnachokwenda kukifanya wakati kila mtu ana haki ya kujiongoza, kila mtu ana haki ya kujibeba?
Et alors, que fait l'Union européenne? Que font les pays européens? On s'attendrait à des sanctions.
Lakini leo Ufaransa, Marekani na Umoja wa Ulaya, nyinyi ndiyo chanzo.
C'est la réponse que l'Union européenne a souvent quand on voit ce genre d'action de la part d'un pays contre un autre.
Kama msingelimfadhili Rwanda, asingekuwa na uwezo wa kuweza kumpiga Kongo.
Mais non, non, les gouvernements européens décident aujourd'hui de renforcer leur coopération militaire avec le Rwanda.
Huku Kongo ndiye ambaye ananyonywa, watu wanakufa wasiokuwa na hatia, watoto, kina mama wanabaki kuwa wajane, watu wanakimbia makazi yao.
La France, notamment, annonce un renforcement de sa coopération militaire.
Ina maana kwamba Kongo ndilo shamba la wazungu kuchukua na kuchuma maslahi yao kupitia nini?
L'Union européenne va donner 20 millions au Rwanda pour sa participation au Mozambique. Et les États-Unis, vous le savez depuis longtemps, sont un partenaire très important du Rwanda.
Kupitia Rwanda. Wewe unasikiliza Kiswahili au wewe unaongea Kiingereza, hapa nakwenda kukufasiria.
Tandis que vous savez qu'aujourd'hui, s'il y a un État qui vend des armes à la République démocratique du Congo, mais il doit notifier les Nations Unies, ce qui ralentit, voire empêche évidemment la livraison des armes à un pays trop souvent et si souvent agressé.
Huyu mbunge kaongea kwenye ubunge la Umoja wa Ulaya, ndiko alikwenda kuongea na akawaambia wazi kwamba mimi naongea kile ninachokijua na naweka wazi. Kwa hiyo hapa ni kwamba siri ya Kagame imegundulika kwamba Umoja wa Ulaya ndio wanaomfadhili, wala sikudanganyi, sijui Marekani imesema hivi, hakuna, wanatupaka matope.
Cette politique, où on dit en mots, en parole, que nous respectons la souveraineté congolaise, mais en réalité, notre politique l'entrave et la sape, est inacceptable.
Waafrika tuamke, Waafrika tujisimamie.
Il faut cesser ça tout de suite, parce que nous avons besoin, et les Congolais ont besoin de paix aujourd'hui.
Kongo inakwenda kushambuliwa na ulimwengu. Kongo haijashambuliwa tu yenyewe, Kongo inashambuliwa na ulimwengu mzima. Huyu mbunge kafafanua mambo mengi na kweli amegonga mioyo ya Wakongomani wengi. Kongo ndio imekuwa nchi ya kwanza kushambuliwa, na ndio maana umeiona Samia Suluhu na rais wa Burundi wamesema ni lazima wataisaidia Kongo, wakijua kwamba umuhimu wa Kongo upo. Ebwana, Kongo ina dhahabu nusu ya ulimwengu, ina robo ya nusu ya ulimwengu mzima. Hakuna nchi imepiku.